Akawatokea, hakumtambua mapema kwamba ni Yesu, lakini alikuja kumtambua baadaye, hasa alipofanya ile ishara ya kuwapa samaki wale, ndipo akagundua huyu ni Bwana. Akamwambia, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, ondoka kwangu, kaa mbali na mimi, mimi sistahili kuwa karibu na wewe, wewe haustahili kwa namna nilivyo, ninaogopa. Yaani maana ana hofu kwamba ni kama huyu sistahili, sifai, yuko kwenye kiwango cha utukufu. Hofu ya namna hiyo inayozungumzwa kwenye Biblia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu alipomtokea Isaya, baada ya Biblia inasema Mungu aliwahi kumtokea Isaya, na Mungu alipojifunua kwa Isaya, Isaya akaanza kujitambua, anasema mimi midomo yangu ni michafu na nimekaa katikati ya watu wachafu. Yaani maana akaanza kujiona kwenye kiwango asichostahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna hofu, hofu ya kumcha Mungu, hofu ya kumwogopa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hofu ya mtu kumhofu Mungu na kumcha Mungu. Na hii ndicho ambacho kinawafanya watu waishi kwenye kumheshimu Mungu, si kwa sababu ya kuogopa kitu kingine, lakini ni kwa sababu ya kumcha Mungu. Kusoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na mstari wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na mstari wa 6. Hebu mtu mmoja asome. Hebu soma.
Naenda kusoma. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Musa akaficha uso wake. Hebu tuseme Musa akaficha uso wake,
Musa akaficha uso wake.
maana aliogopa kumtazama nani? Kumtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ya kumhofu Mungu kwa kicho, kwa heshima na kwa nidhamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hofu ya kumhofu Mungu si ishara ya kuachwa na Mungu. Mara nyingi ni mlango wa mabadiliko makubwa. Hii hofu ya Mungu hupelekea mwanadamu kuwa na mabadiliko makubwa kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu hatafanya yaliyo kinyume na Mungu kwa sababu anamhofu Mungu wake. Ile hali ya hofu ya kicho mbele za Bwana huleta mabadiliko makubwa kwenye maisha ya mtu. Na kuna vitu ataogopa kufanya kwa sababu ya kumheshimu Mungu, wala si kwa sababu anaogopa adhabu, lakini ni kwa sababu ya yale mahusiano yake kati yake yeye na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hali ya kumhofu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne tunaweza tukajifunza hapa, ujumbe wa kwanza ulioletwa na Mungu ni ujumbe wa amani. Ujumbe wa kwanza ulioletwa na Mungu ni ujumbe wa amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu soma ule mstari wa 10a. Ndio kitabu cha Luka. Soma ule mstari wa 10 tu kwa hiyo sehemu ya A hapo.
Soma Luka 2 mstari wa 10. Biblia inasema malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu ito.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia msiogope, kwa sababu ninawaletea habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utaona jinsi ambavyo katika ujumbe huu uliotoka kwa Bwana haukuanza kwa kuwahukumu. Haikuja kama ujumbe wa hukumu kwenye maisha yao, lakini ulikuja kama ujumbe wa habari njema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu hakuanza kwa hukumu, alianza akiwajulisha habari njema walioletewa, habari ya furaha walioletewa, habari ya amani walioletewa. Alianza kwa faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa kwenye hali ya hofu na wasiwasi, yeye anatokea kwa ujumbe uliokuwa na faraja katika maisha yao. Na hii ndio kazi ya Injili. Injili huondoa hofu ya dhambi, kifo pamoja na hukumu. Habari njema ya Yesu Kristo inaondoa hofu ya dhambi, inaondoa hofu ya mauti, inaondoa hofu ya mashetani, inaondoa hofu ya uchawi, inaondoa hofu ya uganga, inaondoa chochote ambacho kinaweza kuleta hofu kwenye maisha ya mwanadamu. Ndio maana hatuogopi uchawi, ushirikina, majini, mapepo, mtu afanya afanyavyo, lakini tunaamini usalama tunapokuwa kwenye mikono ya Mungu. Tunaamini uzima tunapokuwa kwenye mikono ya Bwana. Ndio maana kwenye Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope. Ujumbe wa Mungu lazima ulete amani kwenye moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ikuongoze katika namna ambavyo amani ya kimungu itatawala kwenye maisha yako. Yaani ukikuta kuna majibu ambayo ni ya kukufadhaisha, ni ya kukutaabisha, kuna vitu vinakufuatilia, kuna roho ya mauti naona inakuandama kwenye maisha yako, sijui kuna vitu gani. Ngoja niwaambie, waliookoka hawatishiwi. Bwana asifiwe. Ujumbe wa Mungu ni habari njema kwenye maisha yetu, na kama anatukemea kwenye eneo ambalo tunafanya njia isivyo, ni ili tugeuke na kumwelekea yeye, ni ili kuturejesha kwenye kusudi na kwenye mpango wake wa milele. Lakini ujumbe wa Mungu ni ujumbe unaoleta amani kwenye maisha yetu. Yesu akasema, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachie, na amani yangu sio kama ile inayotolewa na ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapata ile amani inayotoka kwa Bwana Yesu. Yesu alikuja kuleta amani katika maisha yetu. Ndio maana mahali pengine anasema msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na haja zenu zijulikane kwa Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote, anasema itawahifadhi mioyo yenu, itawahifadhi mioyo yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tano, Injili ni habari njema ya furaha kuu. Injili ni habari njema Ya furaha kuu. Injili ni habari njema ya furaha kuu. Wale malaika wanasema nawaletea habari njema ya furaha kuu. Hebu sema furaha kuu. Huwa kuna vitu vinaweza vikaleta furaha. Mtu anaweza akafurahi kwa sababu ana nguo mpya. Mtu anaweza akafurahi kwa sababu amenunua baiskeli. Mtu anaweza akafurahi kwa sababu amepata pesa. Mtu ameweza kufurahi kwa sababu amepata viatu vipya. Mtu anaweza akafurahi kwa sababu amefanikiwa kwenye jambo fulani. Kuna furaha zinaweza zikawepo, lakini furaha hii inaitwa ni furaha kuu, sio furaha. Ngoja niwaambie, na vitu vyote ambavyo vinaweza vikatufurahisha kwenye maisha huwa ina muda. Kila furaha inayotokana na vitu vya duniani huwa ina mwisho wake. Hakuna furaha iliyotembea moja kwa moja kwenye jambo moja. Kuna wakati furaha ya jambo hilo itaisha. Kuna wakati furaha ya kitu hicho kitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Itafika mahali itakuwa ile furaha haipo tena, imeshaisha. Na chochote ambacho tuliwahi kukipata kizuri kwenye maisha yetu imetupa furaha, lakini ni kwa muda. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, wewe umefurahia jambo siku zote. Muulize na wewe umefurahia jambo siku zote. Mwisho inafika mahali unaona kama ni kawaida. Naweza kufurahia safari, lakini mwisho wa safari kila kitu kinakuwa ni cha kawaida. Lakini hii inaitwa ni injili, inasema ni habari njema. Injili ni habari njema ya furaha kuu. Kwa injili ni habari njema ya furaha kuu, na furaha hii haitokani na mali. Si kwa sababu mtu ana mashamba, si kwa sababu mtu ana mifugo, si kwa sababu mtu ana pesa, si kwa sababu biashara ya mtu imechanganya, si kwa sababu ya vitu kadha wa kadha.